Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, kisha una subscribe, una like, una share, pia usahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tuna upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni vitu ambavyo kijana hupaswi kuvinunua kama unahitaji mafanikio katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hivyo vitu ukiwa navyo au ukivinunua hivyo vitu vitakuchelewesha au vitaweza kufanya usiweze kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, kama kijana ambaye una ndoto siku moja uje kufanikiwa katika maisha yako, hivi vitu hupaswi kuvinunua na wala hupaswi kuvimiliki. Kwa sababu gani? Vitakuchelewesha sana na vitakufanya ushindwe kufanikiwa katika maisha yako.
Kwa hiyo hii ni episode ya tatu. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, episode ya pili, nenda kwenye description nimeweka link ya episode zote mbili.
Lakini usipende kubadilisha simu mara kwa mara. Kuna watu ambao unakuta labda anatumia labda tuchukulie mfano labda Infinix, ametumia labda ndani ya miezi 2 au ndani ya miezi 3 akasema bwana, hii simu nishaichoka, nataka nibadilishe ninunue labda simu nyingine. Ndugu yangu, kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kubadilisha simu mara kwa mara. Unakuta labda alikuwa alinunua labda simu ya 200,000, anaibadilisha ile simu, anaenda kununua labda simu ya 500,000, na ile simu amenunua labda ile simu labda amenunua 200,000, anaenda ile simu kuuza labda 150,000, na anaongeza ile fedha nyingine ili aende akanunue labda simu nyingine labda 300,000, imetoka simu nyingine mpya, labda imetoka labda simu nyingine labda 1,000,000, anaenda kununua. Kwa ndugu yangu, utachelewa sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, acha kabisa kubadilisha simu mara kwa mara. Rizika na kile kitu ambacho unacho, rizika na hiyo simu yako ambayo unayo. Japokuwa labda unatumia labda Tecno imepitwa na wakati, old fashion, lakini rizika nayo. Wewe endelea kufocus katika malengo yako. Na hiyo fedha ambayo unahitaji uende kubadilishia simu, nenda kaanzishe biashara, nenda kaanzishe mradi fulani ambao utaendelea kukuingizia fedha. Anza hata kufuga hata kuku. Kwa kufanya hivyo utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana kubadilisha simu mara kwa mara, ndugu yangu, utachelewa sana kwa kufanikiwa katika maisha yako. Kuna watu ambao labda simu anasema mimi simu sijaitumia mwaka mzima, labda mimi simu labda nikinunua ndani ya miezi 6 nabadilisha simu nyingine, naenda kununua toleo lingine lipya. Kuna unakuta labda simu labda yeye alinunua labda simu 800,000 au 900,000, anaenda ile simu kuuza 500,000 na anaongeza tena anaenda kununua labda simu ya 1.5 milioni au simu ya 2 milioni. Kwa ndugu yangu, kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, epuka sana kubadilisha simu mara kwa mara. Rizika na kile kidogo ambacho ulicho nacho. Kama una simu Tecno, kama una simu ya kibata, ni rizika nacho. Usipende kuwa na tamaa sana na simu. Kwa sababu gani? Matoleo kila siku yanatolewa mapya, kila siku simu zinatengenezwa mpya. Kwa hiyo ukisema uende na fashion, ndugu yangu, utachelewa sana kwa hiyo kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo rizika, na kama unatumia Tecno, rizika na Tecno yako. Ile fedha ambayo unahitaji uende kubadilishia simu, kama simu yako inafanya kazi vizuri, rizika na hiyo simu yako, endelea kutumia hiyo simu yako. Nenda tu hiyo fedha kaanzishe biashara, anzisha hata mradi wa kufuga hata kuku. Ndani ya mwaka utajikuta uko mbali sana katika maisha yako. Kwa hiyo usipende sana kubadilisha simu. Na hili tatizo ambalo linawakumba sana vijana wengi sana. Vijana akisikia bwana saizi bwana imetoka labda iPhone macho matatu, anahitaji aende kanunue iPhone macho matatu, anauza simu yake anaenda kubadilisha simu nyingine. Labda imetoka labda simu ya 500,000, labda ina uwezo fulani na uwezo fulani, yeye anakimbia kwenda kununua. Ndugu yangu, utachelewa sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, kitu ambacho ningependa kukushauri, epuka sana kubadilisha simu mara kwa mara. Kama simu yako inafanya kazi, usipende kubadilisha simu mara kwa mara. Kwa sababu gani? Utapata hasara tu kila siku. Kwa sababu gani? Simu ambayo ukinunua ukienda kuuza, labda unaenda kuuza kwa bei ya hasara, unaongeza fedha yako nyingine, unaenda kununua simu nyingine. Na wakati simu ambayo kazi ambayo inafanya labda Tecno ni hiyo hiyo kazi ambayo inafanya simu hiyo iPhone, labda simu macho matatu, zote zinaingia kwenye mtandao, zote zinafanya kazi ambayo inafanya labda simu labda hiyo iPhone labda macho matatu, labda kikubwa labda zaidi labda kwenye kamera labda na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wewe kama ni kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, rizika kwanza sasa na hiyo simu ambayo ulionayo, na hiyo fedha ambayo unahitaji kwenda kubadilishia simu, nenda kaanzisha hata mradi wa kufuga kuku, nenda kaanzisha hata kinyozi, nenda kaanzisha kufanya biashara yoyote ile. Na ukianza kufanya hiyo biashara, mwisho wa siku ukija kufanikiwa, utakuja umiliki simu. Utakuja umiliki hiyo simu ambayo unaitamani siku moja uje kuimiliki. Lakini sasa hizi kwanza focus katika kwanza kutimiza malengo yako, focus kwanza ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu gani? Hata ukiona simu labda macho matatu lakini huna pakula, utakuwa ni upumbavu tu. Utapata sifa kwa watu lakini kiuhalisia utakuwa na shida. Kwa hiyo japokuwa unamiliki labda kiswaswadu, japokuwa labda unamiliki Tecno, Wewe endelea kufocus katika malengo yako. Mwisho wa siku ukifanikiwa utakuja umiliki simu ambayo unahitaji katika maisha yako. Na mwisho wa siku ukija kufanikiwa na utaona kubadilisha badilisha simu utaona kama ni upumbavu. Mwisho wa siku utaendelea kufocus wewe katika malengo yako. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kubadilisha simu mara kwa mara. Kuna vijana ambao unakuta anabadilisha simu kila baada ya miezi 3, anabadilisha simu kila baada ya miezi 6, anabadilisha simu. Ndugu yangu, huo sio ujanja, sio ujanja, bali unajichelewesha sana kwa hiyo kuweza kufanikiwa katika maisha yako, unajichelewesha sana kwa hiyo kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo epuka sana kubadilisha simu mara kwa mara kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako. Usibadilishe simu mara kwa mara, itakufanya uchelewe sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako. Na jambo lingine, usinunue nyumba ya gharama sana ya kuishi. Vijana wengi unakuta labda ameanza kazi, labda ameshaajiriwa na yeye anaenda benki, labda anakopa labda mkopo labda milioni 70 ili aende kununua nyumba ya gharama aanze kuishi ili aonekane kwa watu kama ana fedha sana. Ndugu yangu, utachelewa sana kufanikiwa katika maisha yako. Jifunze kuwekeza fedha yako katika vitu ambavyo vinazalisha. Nenda kajenge nyumba ya kawaida. Kama umekopa mkopo labda milioni 10, milioni 20, nenda kajenge nyumba ya kawaida sana. Na ile fedha yako nyingine nenda kawekeze. Kawekeze hata kwa kujenga nyumba ya kupangisha au kawekeze labda kwa kufungua biashara fulani. Kwa sababu gani? Ukifungua biashara maana yake fedha yako inaendelea kukufanyia kazi wewe. Unakuwa unapokea mshahara na huku unapokea labda faida ile katika biashara ile. Utakuja mwisho wa siku ukija ukijichanga, utakuja ujenge nyumba ya gharama sana, utakuja ujenge nyumba nzuri sana, tayari umeshafanikiwa. Lakini kile chanzo chako cha mapato bado kinakuwa kinaendelea kukuingizia wewe fedha. Kwa hiyo utaendelea kuwekeza katika vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Mwisho wa siku utakuja kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa sababu gani? Umewekeza kwanza. Maana ile fedha yako ulianza kwanza kwa kukaa katika nyumba ya kawaida, mfano labda umekopa labda milioni 50 au milioni 60, unaenda labda kujenga labda nyumba ya kawaida, na ile fedha yako nyingine ukaenda labda kufungua labda biashara. Mfano ile biashara yako ikaenda ikaenda ikaanza kukuletea mafanikio, ukafungua biashara nyingine tena, ukaja kufungua biashara nyingine. Kwa hiyo kwa vile una biashara labda mbili au tatu, kwa itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kujenga nyumba ya kifahari sana. Kwa sababu gani? Tayari una fedha, na pia hata kujenga ile nyumba ya kifahari sana utaendelea kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta anakopa labda milioni 50 au milioni 60, anaenda kununua nyumba ya gharama sana na anaanza kuishi maisha magumu. Kwa sababu gani? Mshahara labda ameajiriwa, mshahara labda anamkata, alikuwa analipwa labda 700,000, 800,000, anaanza kulipwa 200,000, 300,000, na maisha yake yanaanza kuwa magumu. Kwa sababu gani? Amekopa hela nyingi, ameenda kununua nyumba ya kukaa ambayo hiyo nyumba hamuingizii fedha yoyote ile. Kwa hiyo jifunze kuwekeza katika maisha, katika vitu ambavyo vinazalisha fedha. Umepata fedha, nenda kakae katika nyumba ya kawaida sana, au nenda kajenge nyumba ya kawaida sana. Na fedha nyingine nenda kaanzishe biashara, nenda kaanzishe vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Mwisho wa siku utaweza kujenga nyumba ya kifahari sana na utaweza kuishi maisha ya kifahari sana. Kwa sababu gani? Tayari ushawekeza fedha yako. Kwa hiyo itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, tafadhali usikimbie sana kwenda kununua nyumba ya gharama sana ili uonekane kwa watu labda una fedha sana, ili watu labda wakuheshimu, kusema jamaa anakaa nyumba ya gharama sana, juu ina vigai na aluminium, lakini ndani labda unaishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo jifunze kwanza kuwekeza katika vitu ambavyo vinazalisha fedha kwanza, ili utakuja kujenga nyumba yako, uje kujenga nyumba ya kifahari na uendelee kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo ukikimbilia kununua kujenga nyumba au kununua nyumba ya gharama sana, ndani labda unaishi maisha ya shida sana. Kwa sababu gani? Tayari ile fedha yako na mshahara unakata labda, au ile fedha yako yote ambayo ulikuwa umejiwekea akiba ukaenda kujenga nyumba ya gharama sana, utakuta utashindwa kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nenda kawekeze ile fedha yako katika eneo lingine, jenga labda nyumba ya kupangisha au anzisha biashara fulani. Kwa kuanzisha biashara fulani, maana yake utaendelea kupata faida na ukaongeza chanzo kingine cha mapato. Mwisho wa siku utaweza kujenga nyumba ya kifahari sana na utaweza kuishi maisha ya kifahari kabisa. Kwa hiyo epuka sana kukimbilia kwenda kununua nyumba ya gharama sana ili uonekane kwa watu labda una fedha sana, ili uonekane kwa watu, watu wakuheshimu, watu wakuone kama wewe ni mtu wa maana sana, wakati kiuhalisia labda una maisha ya shida sana, kiuhalisia una maisha magumu sana. Kwa hiyo epuka sana kukimbilia kununua nyumba ya gharama sana. Kwa hicho kitu kama kijana ambaye unahitaji mafanikio kiepuke sana, kitakuchelewesha na kitakufanya ushindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Je, umependezwa na video? Kama umependezwa na video, tafadhali usisahau kusubscribe katika channel yetu kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio na pindi ambapo nita upload episode Na pia usisahau kushare kwa mwenzako ili naye aweze kujifunza ni vitu gani ambavyo kama kijana ambaye anahitaji mafanikio katika maisha yake hapaswi kununua wala hapaswi kuvimiliki sasa.
ya 4.
Kwa sababu gani? Vitamfanya yeye ashindwe kufanikiwa katika maisha yake.